Wangu huyu alikuja nyumbani majuzi, kuja nyumbani muda wa saa 3, tukaa tukaongea. Baada ya kuongea akaniambia, mjomba, mimi narudi nyumbani kwangu. Sijafahamu anaumwa wala nini, hajanieleza. Nikamwambia sawa. Basi kurudi nyumbani kwake. Sasa mshangao unakuja. Jana tunapelekewa taarifa kwamba mpwa wako amefariki. Sawa, kama amefariki wapi? Tulikuwa na utata kwamba mwenye gari amelala, maana ametoka ameenda hospitalini. Tukajiuliza, pale mhudumu sawa, wako wanawake, kama wapo wanawake, kwa nini wasitueleze sisi wana ndugu tuje tujue tumpeleke wapi? Wao wakachukua jukumu, walikompeleka hatufahamu. Tunapata tatizo hili kwamba amefariki, hatuelewi maana ya kufariki, amefariki kivipi? Na tuna mshangao mpaka hivi sasa hapa. Tukio tena lingine, tumelala vizuri asubuhi, maana unapojua, unapochanganyikiwa mambo ni mengi. Maona? Basi mimi ni mjomba mtu, nilikuwa naye karibu kitandani. Baada ya kucheki tukaona huyu marehemu anatoka jasho sana katika shingo. Nini? Baada ya hapo ikabidi tutoke nje tukaitana, jamani, hebu njooni, kuna tatizo kidogo limetokea. Basi nilimchukua kama huyu wa jamaa wa kwanza hapo akiwa mbaba na mimi nikiwa mjomba, tukaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, kweli tulimuona marehemu wetu jasho inatoka. Unapojua tunapochanganyika wakati mmefiwa, tulichukua uwezo wa kusema bwana wewe, tatizo kama hili tufanyeje? Tukaite daktari. Sawa, tukamweleza bwana, kwa sababu sisi tuko wawili na kuna familia, ikabidi tukutane familia. Baada ya kukutana familia tukakaa. Baada ya kukaa tukasema tukamuite daktari. Sasa baada ya hapo baba mtu akasema haina haja, haina haja, mwanangu mimi amefariki na hivi sasa nataka nikazike. Basi uamuzi huo tukaacha, nikiwa mjomba namsikiliza baba mtu. Baba mtu ndo mwenye jukumu la mwanawe. Hivyo ndo vilivyo.
Tulipata mshtuko asubuhi baada ya kuingia kwenye chumba cha marehemu, tukakuta kuna utofauti kwamba marehemu kama ana dalili, yani hatuna uhakika kama alikuwa anahema au haemi. Tukaita familia, tukakaa familia, tukalifuatilizia, baadaye tukagundua marehemu amefariki. Tulichopata mshtuko kwamba tukaona marehemu anatoa jasho, mate yanamtoka sehemu za ukingo wa mdomo. Hicho ndio kitupa mshtuko zaidi.
Nimekuja asubuhi. Nafika asubuhi nikakuta taharuki. Taharuki tena nikaanza kuitwa, bana chifu njoo, bana marehemu ndani ana hema. Nikauliza ana hema hemaje? Uhemaji wa binadamu tunaofahamu. Ana hema hemaje? Mapigo ya moyo yanaonekana kama anapiga kwa mbali, lakini anatoka jasho shingoni. Kifupi basi aitwe daktari. Aje afanyeje? Ampime ili atuhakikishie. Lakini mwisho wa siku baba na mjomba wakaamua, hebu tuachane na mambo haya, twendeni kwenye mambo ya mazishi kwa sababu tunaweza tukazua taharuki kubwa. Kweli watoto kaa karibuni kana ndani ya masaa 2 kwa kubaki kuwa na mshangao. Lakini mwisho wa siku watu wameamua waendelee na masuala ya mazishi. Kwa hiyo kama kuna lolote linajiri bado hatujalijua zaidi.
Pindi tukiwa hapa nyumbani ndipo tukapata taarifa ambayo ilizua taharuki kidogo kwamba mwili wa marehemu anapumua. Ndipo shughuli zote zilisitishwa kuendesha na michango, na mpaka wale wachimba kaburi wakapata taharuki kidogo, wakasema kama ni kaburi basi tuache kuchimba, lakini tukaendelea na hali hiyo ya taharuki mpaka majira ya saa 5 za mchana.
Hali ya usalama sasa ikoje?
Baada Hali ya usalama ni nzuri, hali ya usalama ni nzuri. Baada ya hapo walikuja wataalamu ambao wao wanajihusisha na upande wa mila, walishughulikia. Baadaye wakasema marehemu ameshafariki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.